Naitwa Boss Kimaro, nipo Mbeya kwa ajili ya Tulia Marathon 2025.
Walivalishwa medali au walipewa zawadi na Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunaanza na mshindi wa 10.
Hizi mbio bwana ni nzuri sana kwa mtu ambaye hajui, natamani ashiriki ili aweze kuona umuhimu wake.
Mshindi wa 10 ni Amani Owen. Amani Owen, tuite Amani Owen Rashidi Juma.
Tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea hizi mbio, ndo wengi zinatupa mafanikio.
Wa nane ni Imani Maulid,
Kuna watu wameshinda leo, wameondoka na hela.
Omar Maulid. Wa saba mwite Edwin Kiptanui.
Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa. Tunashukuru pia na wadhamini ambao wamedhamini jambo hili, ni wengi, ukiwemo kuna Betika, kuna Achimwene, kuna makampuni mbalimbali, kuna sijui Access Bank, yani nashindwa kuwatamka kwa sababu ni wengi.
Wa sita Ruto John Kenya. Wa tano Mwema kutoka Kenya. Kiptanui kutoka Kenya. Nimwite Kambe Julius kutoka Uganda na watano.
Tunawashukuru sana, tunaomba na mwakani watu wajitokeze kwa wingi.
Wa nne nimwite Abraham Too kutoka Kenya.
Sisi tunatoka Dar tunakuja huku, alafu nyie wa huko hamtokei.
Watatu tayari na wa kwanza na wa pili na watatu walishamaliza.
Yaani kwamba sisi tunachukua ushindi wenu.
Mshindi wa 10
Aisee, huo ni uvivu.
Amani Owen,
Hata kuku hawi mvivu kiasi hicho.
Tanzania.
Yaani sijui nikufananisha na kitu gani.
Amani Owen.
Kwa hiyo naombeni sana Watanzania, karibuni, kwa sababu hii haina kabila, haina sijui useme huyu ni Mpare, Msambaa, sijui Mchaga, hiyo haina, ni kabila lolote na ni nchi yoyote.
Zawadi hizi zinatolewa Mheshimiwa iliyopangwa, tunaanza na mshindi wa 10.
Kwa maana kuna wengine wametoka Kenya wamekuja huku.
Mshindi wa 10 anyanyue mkono.
Kwa hiyo jamani, fursa tunayo, mheshimiwa tunaye ambaye anatupambania vitu kama hivi.
Amani Owen. Ajiandae mshindi wa 9 ambaye ni Rashidi Juma.
Ni spika wa bunge, na unajua kazi ya spika ni kuongea ongea, lakini yule aongee ongei, anafanya matendo.
Mshindi wa 9 Rashidi Juma, sogea mbele hapo.
Kwa hiyo tunashukuru matendo aliyoyafanya ndo kama haya.
Rashidi Juma, mshindi wa 9.
Mimi kama mimi nimekimbia kilomita 5, kwa hiyo medali yangu hii hapa.
Mshindi wa 8 ajiandae Omar Maulid.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo.
Mshindi wa
Lile donge nono, wanasema donge nono ambalo nimelipata pale kwa mheshimiwa naibu waziri Mheshimiwa Biteko ni kwa ajili ya juhudi zangu za hapa na pale za kumsapoti Mheshimiwa Tulia Ackson.
ajiandae mshindi wa 7 Edwin Kiptanui kutoka Kenya. Mshindi wa 7 Edwin Kiptanui kutoka Kenya. Taasisi Tanzania anakabidhi medali.
Tulia Ackson amekuwa akisapoti wale watu ambao hawajiwezi kwa kuwajengea nyumba, matibabu na mayatima.
Mshindi wa 6 ni John Muhende kutoka Kenya. John Muhende.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifurahishwa na nikavutiwa na hiyo huduma. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo, unajua kwa sisi wa Kristo kuna ile sadaka inaitwa fungu la 10.
John Muhende, Kenya. Mshindi wa 6.
Kwa mara nyingi nilikuwa naiweka kwenye kibubu. Kwa hiyo ikifika kiasi fulani naongea na mheshimiwa, namtumia naye anaiongezea huku na anachokipata anamjengea mtu.
Mshindi wa 5 ni Karakambe Julius from Uganda.
Kwa hiyo kutoa sio mpaka uwe nacho. Hata kama una shilingi 1000 ukaitoa kwa moyo, Mungu anaiona.
Anapewa zawadi na mkurugenzi wa halmashauri ya Huyu ni mkurugenzi wa Tanzania, asante sana, ambaye kazi zake zote zilikuwa siasa.
Kwa hiyo nawasihi watu wote ambao wanatamani kumtolea Mungu chochote, sadaka zao, Mungu huwa anazikumbuka kwa namna kama hii. Ishu sio kwamba ni hiyo hela niliyoipata tu, pia ameniheshimisha kwa watu, kuniita pale yule ni mtu mkubwa.
Mshindi wa 4 Abraham Too kutoka Kenya. Abraham Too kutoka Kenya.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kumtolea Mungu.
Abraham Too mshindi wa 4 kutoka.
Jina naitwa Stara Thomas. Niko hapa mjini Mbeya. Mimi kama msanii nimekuja kwa ajili ya Tulia Marathon. Lengo la Tulia Marathon ni kuweza kuleta vijana kwa pamoja, wananchi wote kwa pamoja, wakina mama, wakina baba, lakini ni katika kuboresha afya na elimu pia.
Mshindi wa 7 Romana Zakaria.
Kwa nini? Unajua tunapokuwa tunakimbia kwenye marathon, ile ni afya tosha. Sema unakimbia kilomita 5, unakimbia kilomita 10, ina maana ukiweza kukimbia, na si kukimbia tu, hata kutembea, ina maana ukizimaliza hizo tayari umeshatengeneza afya kwenye mwili wako.
Mshindi wa 7 Romana Zakaria. Mshindi wa 7 Romana Zakaria.
Lakini tunapokuwa tuna ujumuiko kama huu, kuna fursa nyingi zinafunguka.
Mshindi wa 6 Nesta Nkiru.
Watu mbalimbali wanasimama pale kutoa elimu na mada.
Wa 6 Ebeneza Nkiru.
Ina maana tunapokuwa tunakuja tunapata elimu pia, lakini pia inatengeneza muunganiko wa pamoja, jamii kutoka Mbeya, kutoka Iringa, kutoka Tanga, zote ziko hapa.
Mshindi wa 5 Tunu Andrew. Tunu Andrew. Mshindi wa
Kwa hiyo inatengeneza, niweze kusema tu ni kwamba Tulia Marathon inaleta umoja, amani, mshikamano.
Tunu Andrew.
Watanzania wote tumekuja hapa, tumejumuika pamoja.
Mshindi wa 4
Kuna Wahehe, kuna Wanyakyusa, Wasukuma, lakini apart from that wasanii, sisi wasanii pia tumekuja kushiriki kwenye Tulia Marathon kwa sababu wasanii tunapokuwa tumeenda mahali na tukasimama tukazungumzia kuhusu swala la afya na elimu, ina maana hapo sasa ndio tunasema kwamba pia elimu inawafikia watu wengi.
Asha Salu. Asha Salu. Mshindi wa 4.
Kwa hiyo niweze kusema wananchi Tunapokuwa tunasikiliza kwamba kuna mahali kuna marathon, ni vizuri tukajitokeza, kwa maana kwamba kuna mengi ambayo tutavuna, fursa nyingi zitafunguka, umoja wetu na mshikamano utaendelea, then inakuwa ni furaha imedamshi kweli kweli.
Zaidi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia ni rais wa mabunge hapa duniani. Kubwa ambalo analifanya ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo hili ndo ambalo mimi naliona kwake, na sisi kama wasanii wa Tanzania tumejitokeza kwa wingi kusapoti hii shughuli ambayo anaifanya kwa jamii, na kama tunavyomuona kwenye matukio mengi mengi, tunamuona kwenye afya, tunamuona kwenye elimu, tunamuona pia katika jamii ambayo anawasaidia watu kuwawezesha mpaka makazi ya kuishi. Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo sisi tunavutika naye na kuhakikisha kila anapokuwepo kwenye hizi harakati na sisi tunafika ili kuweza kuonyesha support yetu kwake. Na sisi pia kazi zetu zinatuambia turudishe kwa jamii. Kwa hiyo bado tunajitafuta namna ya kurudisha ni kushirikiana na wenye nafasi kuweza kusupport kile ambacho anakifanya.
Mengi tumejifunza mengi kutoka kwa Mheshimiwa Tulia. Ni mfano wa kuigwa, ni mama ambaye anapambana, mama ambaye anagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo na sisi tukagusika, tukaona tuje kumsapoti Mheshimiwa Tulia alipo, tupo naye. Mimi huu mwaka wa tatu nakuja kwenye Tulia Marathon. Na bado nitaendelea kumsupport kwa sababu namuona mama ambaye anahangaika, anachakalika, mwanamke ambaye anapambana. Unaona, kwa sababu mwanamke mwenzangu anachakalika. Yani huyu mama wampe tu, yani mitano yake tena mingine.
Nipende tu kuambia wana Mbeya kwamba kwa Tulia hawajakosea. Kwa nini hawajakosea? Ni kwa sababu tu unajua kuwa mheshimiwa pekee haitoshi, bali namna gani unaweza kuishi na watu wako. Yaani yote hii inaonyesha ni namna gani Tulia anaweza kuishi na watu wake wa Mbeya. Umeona hapa tuko Mbeya mjini, hii ambayo tunaizungumzia kwa maana ya Tulia Marathon sasa hivi ni ajira. Mwanzo ilikuwa kama ni kitu tu cha kawaida, lakini imekuwa ni ajira. Kwa nini? Unaiona kabisa imekuja kwa ajili ya miundombinu ya kielimu, unaona ipo kwa ajili ya afya, yote hiyo unaiona. Leo hii katika wakimbiaji kuna watu wametoka Zanzibar, umeona, na wameshinda, wanaondoka na donge nono. Yote tunasema ni fursa. Kwa hiyo ukiona watu wanatoka zao Dar es Salaam, wanatoka mikoa mingine, wengine wanatoka kwenye nchi nyingine kuja hapa kwa sababu ya Tulia Ackson, basi wewe mkazi wa Mbeya ni unatakiwa usijiulize, unatakiwa tu inapofika wakati ukimbilie. Tuwe wepesi sana wa kukimbilia fursa hizi. Ni fursa, tukimbilie. Tunakutana watu tofauti, tunabadilishana mawasiliano, na kama una la kwako litafika vizuri. Vile vile unaona kama hivi leo watu wamekimbia, wametengeneza afya, watu wamekimbia, wameshinda, wamepata fedha. Unataka nini?
Na mimi naitwa Tekla, ni mshiriki wa Tulia Marathon 2025. Kiukweli ukitoa watu kupata ajira, ukitoa watu kuja kupata afya pia, jamani, mama kafanya kitu kikubwa sana kwa sababu anatukutanisha watu wote pamoja, yani tunakuwa eneo moja watu wote. Kitu kingine mama anatupa afya ya mwili pamoja na akili, kwa sababu unapofanya mazoezi, jamani, mazoezi ni afya na michezo ni afya, asikwambie mtu. Kwa hiyo sisi tunatoka mbali, tunatoka Dar kuja huku kwa ajili ya kufuata Tulia Marathon. Tunamshukuru mama kwa kutuonyesha pamoja, tunamshukuru mama kwa kuendelea kutoa ajira. Tulia Marathon mitano tena. Mama, Mungu akubariki. Mitano tena.
Naitwa Sefu Mbembe, ni msanii wa maigizo Tanzania. Nimekuja kwenye marathon, Tulia Marathon, tuko hapa. Tumekimbia, kwa mfano mimi nimekimbia kilomita 5 na nimepewa medali ambayo ninayo hii hapa, nimevalishwa na naibu waziri mkuu. Naibu waziri mkuu Bwana Biteko ndo amenivalisha hii. Kwa kweli marathon ambayo hii mimi ya kuja hapa katika mkoa huu wa Mbeya ni kwamba hii ni mara yangu ya tatu. Mara yangu ya tatu, mara ya pili mwaka jana nilipata medali na mwaka huu nimepata medali. Kwa kweli kabisa Mheshimiwa Tulia ni kwamba anafanya kazi nzuri kuwaita vijana, watu wazima na kina mama na Na kina baba katika hii marathon. Watu wengi leo wamekimbia kwenye marathon na wamepata afya. Unajua chakula ya mwili ni kufanya mazoezi. Bila kufanya mazoezi huwezi kupata chakula ya mwili. Unaweza ukawa goigoi tu, na ukitaka kupata akili nzuri lazima ufanye mazoezi. Bila mazoezi akili nzuri haiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Tulia kwa kweli amefanya jambo kubwa sana. Hapa sasa hivi ukiangalia kuna wasanii wengi tu, yupo Diamond, yupo Zuchu, yupo Voice, yupo Lava Lava, yupo Cooper, yupo Stara Thomas. Wapo wasanii wengi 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 wapo hapa. Umeshirikiana na mama huyu, na mama kama unavyomjua hana hiana kwa kweli kabisa. Kipigwa kitu hichi anapanda huyu, anamfurahia kila mtu hapa anamfurahia kwa kweli. Ni mtu ambaye Tulia kweli, jina lake linatulia kweli, ametulia, na naamini Mwenyezi Mungu tunakokwendea kwenye uchaguzi mkuu anaweza kurudi tena katika bunge, na kama sio bunge tu, na kwa sababu ameenda mbali, yeye ni rais wa mabunge yote duniani.